Swala ni kwamba changamoto iliyokuwepo na hasa kausha damu imekuja kupamba moto zaidi baada ya ile mikopo ya 10% kuwa imesimama. Kwa wanawake wakawa hawana sehemu za kukimbilia kutafuta mikopo. Kwa akajikuta vitaasisi vingi vingi vikaingia katika swala zima na vingine vya matapeli tu, kwa sababu wapo waliotapeliwa, wapo ambao wanapewa mikopo lakini marejesho yake ni kila siku. Kwa hiyo unapewa leo lakini kuanzia kesho unatakiwa anze kulipa, hujafanya hata biashara. Kwa hiyo ilichangia sana kwa wanawake wengi kutafuta mitaji wakawa naikosa, wakajikuta wameingia kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema tu ni kwamba mpaka kufikia mwezi wa 7 ambapo serikali imetangaza tena ile mikopo itaanza, nadhani tutakuwa tumepunguza changamoto hii tulionayo. Lakini pia tunazo taasisi zingine ambazo ziko kwa ajili ya kuwezesha kina mama. Pengine labda wanawake wengi hawana elimu hiyo kuweza kujua kuna ile mifuko ya uwezeshaji ambayo iko pia katika ofisi ya Waziri Mkuu. Kuna ule ambao mwingine unasimamiwa na Benges ambaye anatoa sana elimu katika makundi ya majukwaa ya wanawake. Ukienda kwenye hayo majukwaa unapata elimu ya kutosha kabisa, lakini wanawake wengi hawapati taarifa hizo sahihi. Kwa matokeo yake wanajikuta wameingia katika mikopo ya kausha damu. Bahati nzuri mimi baada tu ya hotuba ya Waziri wa TAMISEMI kuzungumzia habari ya mikopo kwamba inaanza Julai, nimeanza kutoa elimu. Kwanza kuwaambia, kuwaelimisha kwamba mikopo hii inayokuja itakuwa inatolewa kwa namna gani. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni lazima uwe kwenye kikundi. Sasa hivi sio lazima uwe kwenye kikundi, ili mradi tu uwe umetimiza masharti. Lakini pia kuna utaratibu mkubwa mzuri ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza serikali ifanyie kazi, kuwatambua wajasiriamali wote ambao wanatakiwa kujiandikisha na kupewa vitambulisho ambavyo vitawafanya pia hata anapotaka mkopo basi hao wameshatambulika pia katika mfumo mzima wa kiserikali. Na akishatambulika kwenye ule mfumo anaweza akakopa mahala popote alipo, ili mradi tu mfumo umemtambua. Kwa ile nayo pia sisi tunaanza, au mimi nimekwisha anza kukaa na makundi ya wanawake, na ni juzi tu Jumapili nilikuwa na wanawake zaidi ya 360 ambao tumekaa nao tukiwaelimisha. Kwa hiyo tunajaribu pia kutoa elimu ya awali ili wakae wakijua muda ukiwadia waweze kujua wanakwenda eneo gani sahihi.
Nishukuru serikali kwa kuliona hili, na kwa sababu serikali imeshaahidi kwamba swala la mikopo ya kausha damu inaathiri sana wananchi, inaathiri sana wakulima, hasa wa mapato ya kipato cha chini, kwa sababu wakopeshaji wanavyoonekana asilimia kubwa wako maeneo ya vijijini. Kwa hiyo mimi niendelee kushauri, kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ameahidi mwenyewe inaenda kulifanyia kazi. Mimi na imani tuendelee kuipa muda serikali iingie front yenyewe, ikalifuatilie, ikaje, kwa sababu inaenda kuja na taarifa sahihi bungeni, na imani likifika tutalijadili vizuri. Lakini serikali yetu ya Mheshimiwa Rais iko makini, na imani haya yote yatashughulikiwa vizuri.